إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، khutba iliyopita ilielezea baadhi ya haki za Mtume SAW sallam juu yetu. Khutba ya leo ni mwendelezo wa haki hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu. Haki ya tano katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umma ni kufuata mwongozo wake na kufuata sira yake na kufuata maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni haki ya tano katika haki za Mtume sallallahu alayhi wasallam juu yetu. Ni wajibu wa kila Muislamu kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni wajibu wa kila Muislamu kufuata tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na njia yake aliyoifuata katika dini hii, lakini pia kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na mwenendo wake, kufuata muamala wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana na watu, sawa ni masahaba na wasiokuwa masahaba. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo kiigizo chetu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Nyinyi mmekuwa kwa mtume ni kiigizo chenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo chenu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kiigizo kizuri kwenu, kwa yule ambaye anatarajia kumwona Allah na siku ya mwisho na akamtaja Allah sana. Kwa ni wajibu wa kila Muislamu kusoma sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na historia yake kuisoma na kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumuiga vile alivyokuwa na tabia zake na ule mwenendo wake kwa watu. Haki ya sita katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya umma ni kutomwabudu Allah azza wa jalla isipokuwa kwa ibada alizozifundisha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ni haki ya sita katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu. Tusimwabudu Allah azza wa jalla kwa jambo ambalo hakulileta Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno yake, si vitendo vyake, si takrirati zake. Hilo asiabudiwe Allah kwa hilo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea ibada zake Kupitia mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam peke yake. Kwa hiyo hatuna haki wala hakuna mwanadamu yoyote aliye na haki kuweka ibada kwa ajili ya kumfanyia ibada Allah, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwenye haki hiyo. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akiwakashifu wale wanaoweka mambo wakayatia katika dini wakayafanya ni ibada, Allah subhanahu wa ta'ala anasema am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, hivi wanawashirika wamewaekea katika dini mambo ambayo Allah hajayaruhusu. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah walaula kalimatul fasl laqudhiya bainahum, lau si maneno yaliyopambanuliwa wangehukumiwa hapa hapa wakaadhibiwa wale wanaotia mambo katika dini ambayo hayamo. Walaula kalimatul fasl laqudhiya bainahum wa inna adh-dhalimina lahum adhabun alim, madhalim wana adhabu kali, adhabu inayoumiza. Allah subhanahu wa ta'ala akikashifu wale wanaoweka mambo katika dini ambayo hajayasema yeye wala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahihain min hadithi Aisha radhiyallahu anha qala sallallahu alaihi wasallam man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halipo, jambo hilo linakataliwa, halikubaliwi. Kwa hiyo uzushi katika dini ni haramu, ndugu zangu Waislamu. Allah anaabudiwa kwa ibada alizotuletea Mtume sallallahu alaihi wasallam wa basi. Tusimwabudu Allah kwa ibada zilizowekwa na watu wengine, la hasha. Hakuna aliyeweka ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Alibadatu tawqifiyya, wasema maulama, alibadat tawqifiyya, haifai kupunguza wala kuzidisha katika ibada hizi zilizowekwa. Kwa haki ya sita katika haki za Mtume sallam juu ya umma, alla yu'bada Allahu illa bima warada anin nabiyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah asiabudiwe isipokuwa kwa ibada zilizokuja kutokana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haki ya saba, mahabbatu nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni jambo la lazima kwa kila Muislamu kumpenda Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuliko kitu chochote. Hadithi ya Anas radhiyallahu anhu fi al-Bukhari, yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in, hawezi kuwa Muislamu yoyote mpaka niwe mimi ananipenda sana kuliko watoto wake, kuliko wazazi wake, na kuliko watu wote, na hata kuliko nafsi yake. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Kwa lazima kumtanguliza Allah katika mapenzi, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha ndiyo vitu vingine. Ni wajibu wa kila Muislamu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni wajibu wa kila Muislamu, kila alivyo anawajibika kumpenda Mtume sallam, vinginevyo anakuwa ni kafiri. La yu'minu ahadukum, Annabi sallam nafa al-iman amma la yuhibbuhu sallallahu alaihi wasallam. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Na lazima kutanguliza maneno yake kuliko maneno ya mtu yoyote, kaina mankan. Lazima kutanguliza vitendo vyake kuliko vitendo vya yoyote, kaina mankan. Lazima kumtanguliza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa lazima jambo hili watu wasitangulize maneno yao wao au maneno ya mashehe wao.
Maneno ya shekhe ikiwa yanamkhalifu Mtume sallam, maneno ya Mtume yanatangulizwa kuliko maneno ya shekhe huyo, kaina man kana. Na hivi ndio Allah subhanahu wa ta'ala alivyotuamrisha katika mwanzo wa suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli wattaqullah inna Allaha samii'un alim. Enyi mlioamini, msitangulize mbele ya maneno ya Allah na mtume wake, msitangulize maneno yoyote tena, mcheni Allah katika jambo hilo. Kwa ni haramu kutanguliza maneno ya mtu mwingine kuliko maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah fi al-Majmu' qala rahimahullah, wa amma as-sabab fi wujubi mahabbati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhimihi ala ayi shakhsin ka'inan man kan, li'annahu qala rahimahullah Sheikhul Islam qala li'anna a'zama al-khair fi ad-dunya wal-akhirah la yahsulu lana illa ala yadi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema sababu ya kuwajibika, sababu ya ulazima wa kumpenda Mtume sallam, kwa sababu kheri kubwa ya hapa duniani na akhira haiwezi kumpatikania mtu isipokuwa kwa kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lianna a'zama alkhair fi dunya wal akhirah la yahsulu lil insan illa ala yadi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa qala aidan wa li'annahu la najata li ahadin min adhabi llah wala husula lahu ila rahmatillah illa biwasitati an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bil imani bihi wa mahabbatihi wattibaihi sallallahu alaihi wasallam. Yoyote hawezi kunusurika na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hawezi kupata rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa wasita wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hilo ni kwa kumwamini na kumpenda na kumfuata. Wadhalik bilimani bih wa mahabbatihi wattibaihi sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo dalili kubwa ya kumpenda Mtume sallam, kumfuata. Sio unampenda Mtume na hufuati sunna zake, hadhi laysat mahabba. Na ndugu zangu Waislamu, kumfuata Mtume ndiyo mtu anapata mahabbatullah. Allah subhanahu wa ta'ala anampenda Muislamu ikiwa anamfuata Mtume sallam. Kama hamfuati Mtume, Allah subhanahu wa ta'ala hampendi mja wake huyo. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah anamwambia mtume wake, waambie ikiwa mnampenda Allah nifuateni mimi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Natija ya kumfuata Mtume sallam ni kupata mapenzi ya Allah na kusamehewa madhambi. Al-Hasan al-Basri rahimahullah yaqul za'ama qaumun annahum yuhibbuna Allah, kuna watu walidai kwamba wanampenda Allah. Fabtalahumullahu biayati limtihan, Allah akawapa mtihani kwa aya hii, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Madarij as-Salikin baina manazili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in anasema laysa ash-sha'nu an tuhibba innama ash-sha'nu an tuhabba. Si shani kwamba wewe unampenda Allah, kila mmoja lazima ampende Allah, walakinna sha'nu wa innama sha'nu an tuhabba, shani ni Allah kukupenda wewe. Laysa sha'nu an tuhibba wa innama sha'nu an tuhabba. Wallahu alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Katika haki za Mtume sallallahu alaihi wasallam juu yetu Ni kumsadiki Mtume saa sallam katika yote aliyotuletea. Ni wajibu wa kila Muislamu kumsadiki Mtume sala sallam na kumwamini na kuyasadikisha yote aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam bila kutia shaka, kwa sababu Mtume sallam la yantiqu anil hawa, Mtume hatamki maneno yake kwa hawa za nafsi yake. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume hatamki kwa hawa za nafsi yake isipokuwa ni wahi aliyofunuliwa. Maneno ya Mtume ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni lazima kusadiki kila maneno yanayotoka kwa Mtume sallam na kila vitendo vyake na kila takrirati zake. Kila Muislamu lazima amsadiki Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndugu zangu Waislamu, as-sunna ni wahi. Yaqulu sallam, inni utitu alqur'ana wa mithlahu ma'a, mimi nimepewa Qur'ani na mfano wa Qur'ani pamoja nayo. Sunna an-nabawiyya ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. As-sunnatu hujja, sunna maneno ya Mtume ni hujja, maneno ya Mtume ni dalil katika dini. Kwa ndugu zangu Waislamu, ni lazima kila Muislamu amsadiki Mtume sallam katika yote aliyotuletea. Yaqulu ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aliyowaletea Mtume sallam, kamateni mshikamane nayo, aliyowakataza yawacheni. Haya inaamrisha kila Muislamu atekeleze na achukue yote maneno yote na vitendo vyote alivyovileta Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika haki za Mtume sallam juu yetu ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa anazostahiki. Kumsifu Mtume sallam kwa sifa anazostahiki, kumsifu Mtume tabia zake, miamala yake alivyokuwa akiwafanyia watu, ukweli wake, na kwamba yeye ni sadiqul masduq. Kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni katika haki zake juu yetu, sifa zinazostahiki kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an amemsifu Mtume kwa sifa nyingi. Ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhni wa sirajan munira. Sifa za Allah subhanahu wa ta'ala alivyomsifu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunatakiwa tumsifu kwa sifa hizo, tusipetuke mpaka kwa kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tusizidishe sifa ambazo hastahiki nazo. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza jambo hilo. Faqala fi hadithi Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi al-Bukhari, la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, innama ana abdu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Msipetuke mpaka kwa kunisifu kama manasara wa Kristo walivyopetuka mpaka kwa Isa ibn Maryam, wakasema yeye ndiyo Allah, yeye ndiye mwana wa Allah. Hiyo ni ghuluu. Mtume anakataza kusifiwa sifa ambazo hastahiki nazo. La tuturuni kama atrat an-nasara ibn Maryam, innama ana abduhu faqulu abdullahi wa rasuluhu. Al-Busiri Sufi amefanya ghuluu, akapetuka mpaka haya makatazo ya Mtume yeye ndio aliyoyafanya, akamsifu Mtume sifa za Allah. Katika kasida yake ile anayoita Al-Burda akasema Al-Busiri, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami. Al-Busiri katika Al-Burda moja katika sehemu anamwambia Mtume, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami, katika ukarimu wako wewe Mtume ni dunia na akhira. Fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha, Anamwambia Mtume, wewe Mtume katika ukarimu wako ni dunia na akhira. Al-Allama Muhammad Salih Al-Uthaymeen a'la Allahu darajatahu fi illiyin anasema ikiwa dunia na akhira ni katika ukarimu wa Mtume, famadha baqiya lillah, kimebakia nini kwa Allah? Kama Muislamu anasema dunia na akhira ni ukarimu wako wewe Mtume, famadha baqiya lillah, kimebakia nini kwa Allah? Na vipi Muislamu atasema dunia na akhira ni ukarimu wa Mtume? Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema maneno hayo. Hal almuslim yaqulu hadha alkalam? Muislamu anaweza kusema maneno haya kwamba dunia na akhira ni ukarimu wa Mtume? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, dunia ni yake na akhira ni yake, na kila kitu amekuumba yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema tena Al-Busiri, wa min ulumik ilma al-lawhi wal-qalami, katika elimu zako ya Rasul Allah ni ilmu ya lawh, lawhi al-mahfudh na qalam. Yani mtume anajua ghaibu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema man qala laka anna ar-rasula ya'lamu al-ghaib, nani anayesema alikwambia kwamba mtume anajua ghaib? Mtume hajui ghaib. Kwa hiyo katika ghulu ya Al-Busiri katika kasida yake ya hii Al-Burda anasema, na kuna abiati nyingi za kukufurisha alizozisema huyu Al-Busiri katika hiyo Al-Burda. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, qul la ya'lamu man fi as-samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athun. Waambie hakuna anayejua ghaib, walio mbinguni na walio ardhini, hakuna yoyote anayejua ghaibu isipokuwa Allah, lakini hawajui lini watakusanywa. Kwa ndugu zangu Waislamu, hakuna anayejua ghaibi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fi al-arham wa ma tadri nafsun madha taksibu ghada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardhin tamut inna Allaha alimun khabir. Mtume sallam akisema mafatihul ghaibi khams la ya'lamuha illa Allah, funguo za siri za Allah ni tano, hakuna anayezijua isipokuwa Allah. Akasoma aya hii ya mwisho wa suratul Luqman. Kwa ni ghulu, ni kupetuka mpaka kumsifu mtume kwa sifa za Allah. Sheikh Uthaymeen rahimahullah anasema nahnu la nastati'u an nukaffira hadha ar-rajul, hatuwezi kumkufurisha mtu huyo al-Busiri, hatujui kwa nini amesema hivi, lakini tunasema maneno yake ni ukafiri, maqalatuhu kufur, maneno yake ni ukafiri, hatuwezi kumkufurisha. Ahlus Sunna wal Jamaa hawamkufurishi mtu isipokuwa kwa ukafiri wa dhahiri. Kwa Sheikh Uthaymeen la nastati'u an nukaffira hadha ar-rajul lakini maqalatahu kufur, lakini maneno haya ni ukafiri. Muislamu yoyote hatakiwi kusoma burda ile ya al-Busiri. Nasalu Mola subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه.